Yaani kwa Kiswahili kizuri, yeye si wa kutushinda sisi. Amen.
Amen.
Lakini anaweza akapata kutushinda. Maana yake nini? Kwa maana ya kwamba kanisa ni jamii ya watu waliokombolewa na Bwana, na kukombolewa tumetoka katika nguvu zake, tumetoka kule kwa Ibilisi, tulikuwa kule, tulikuwa akitutumikisha, tulikuwa yeye akituonea, tulikuwa yeye akitutawala, alitufanya sisi kuwa watumwa. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu yeye alikuwa na nguvu kuliko sisi, lakini tulipookolewa sasa, sisi tupo kwa yeye aliye na nguvu zaidi. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukumbuke pia hata Bwana Yesu alisema, nimewapa amri ya kumkanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Unaona hiyo?
Amen.
Kwa hiyo mtu aliyeokolewa, yani shetani na nguvu zake zote zipo chini yako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana alituonea kwa sababu hatukumjua Mungu.
Amen.
Alituonea kwa sababu hatukuwa na neno. Alituonea kwa sababu hatukuzijua siri zake, hatukujua njama zake, hatukuzijua tabia zake. Lakini sasa tumeokolewa, tumefunuliwa, tumepata akili, tumepata ufahamu, tumepata maarifa, tumepata mbinu, tuna neno, tumefundishwa, tunajua namna ya kuomba, tunajua namna ya kumkemea, tunajua tabia zake.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hapa anasema kwamba Shetani asije akapata kutushinda kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba kule juu anaongelea habari ya msamaha. Unaona? Anaongelea habari ya msamaha, kwa maana mtu wa Mungu usipokuwa na msamaha, usiposamehe, basi hiyo shetani amefanyaje? Amekushinda. Atakushinda kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu amesema kwamba tusameheane, si ndio? Si ndicho alichosema?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwamba tusameheane, kwamba kama kuna mtu amekukosea na kama anakuja kuomba msamaha, basi wewe ufanye nini?
Samehe.
Wewe msamehe. Amen.
Amen.
Hata kama anasema akikukosa saba mara ngapi?
Saba.
Hata akija mara saba, saba mara 70, wewe unabudi kufanyaje?
Msamehe.
Anasema tusipofanya hivyo, basi hata Baba yetu wa mbinguni hawezi kutufanyaje?
Kutusamehe.
Kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba wewe si mwenye haki kuliko Mungu, si ndio? Ikiwa Mungu anawasamehe wanaomkosea, kwa nini wewe usimsamehe anayekukosea?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba hivi tusimpe nafasi shetani ya kutushinda. Haleluya.
Amen.
Maana wakati mwingine kwamba tunaomba au unaomba lakini majibu hayapatikani kwa sababu yanazuiliwa na wewe kutokuwa mtu wa kusamehe. Amen.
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 Amina.
Unakuwa ni mtu wa kuwekea vinyongo, unakuwa ni mtu wa kususa, unakuwa ni mtu wa kisilani. Sasa mtu uliyeokoka hutakiwi kuwa mtu wa kisilani. Mtu wa Mungu hutaki kuwa mtu wa kususa susa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Kususa maana yake ni kwamba una kinyongo wapi?
Moyoni.
Moyoni. Una uchungu wapi? Moyoni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake umeumia moyoni, lakini wewe hutaki kupatana, hutaki kusamehe, ni mtu wa kususa susa. Kususa ni tabia ya shetani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe ukiwa mtu unayesusa, shetani amekupata.
Amen.
Shetani ameshakutegea mtego na wewe umeshategeka, umeshanaswa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine ndio hivyo kwamba mambo mengine sisi tunayaruhusu, sisi tunayafungulia mlango. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mtu mwenye kususa susa ni mtu ambaye ni mwepesi wa hasira, ni mwepesi wa kukasirika, ni mwepesi.
Wa kununa. Haleluya.
Amina.
Na mtu mwepesi wa kununa, mwepesi wa kukasirika, mwepesi wa kususa, huyu ni sio mwepesi wa kusamehe, ni mwepesi wa kuwekea vitu wapi?
Moyoni.
Moyoni. Amen.
Amen.
Sasa ukienda kwenye maombi, haleluya, Shetani yuko pembeni pale, anakuambia unaomba nini?
Amina.
Unaomba nini? Unachoomba? Mungu akusikii ng'o. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu anakwambiaje? Mungu anasema usamehe, wewe hujasamehe. Sasa unaomba nini? Alafu sasa anapeleka mashtaka kwa Bwana, anamwambia unaona unaomba. Amemkasirikia ndugu yake. Amesusa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ana mke, amemsusia mke wake, hajamfanyia hivi. Kama ana mume, amemsusia mume wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Silali sasa, silali sasa nyumbani mwako. Silali sasa. Sili chakula chako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya mambo mengine yanakuwepo.
Ndio. Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo hayo yanazuia kuomba. Mtu anayesusa hawezi kuomba. Mtu anayenunanuna hawezi kuomba.
Kuomba.
Mtu mwenye kisirani hawezi kuomba.
Kuomba.
Na mwenye kisirani kama anaomba, anaomba vibaya. Anakuombea mabaya. Haleluya.
Amen.
Haya, twende haraka haraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana hapa anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra.
Nafasi.
Yaani sisi tunatakiwa ni watu ambao wa kuzijua nini? Fikra zake, kwamba hapa anafanya hiki ili mimi nionekane niwe hivi. Sasa mimi sifanyi kama anavyotaka. Unaona hiyo?
Amina.
Yaani wewe kwa Kiswahili kingine hatukosi kuwa fikra. Fikra unajua ni nini?
Akili.
Ni akili ya inayopambanua. Kwamba wewe lazima uwe mtu unayepambanua ili umgundue shetani.
Amina.
Unaona hiyo?
Amen.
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 Kwa lazima utembee ili kwamba uweze kuzijua fikra za shetani, basi wewe lazima uwe na fikra za Mungu. Unaona hiyo?
Amina.
Yaani akili yako iwe na akili ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, ili upate kuzijua fikra za nani? Za shetani. Amen.
Amen.
Ili zisikuzuilie wewe kuomba, zisikuzuilie wewe maombi. Amen.
Amina.
Haya, twende kwenye Mambo ya Walawi, kitabu cha pili kutoka Agano la Kale. Mambo ya Walawi sura ya 19. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 17. Anasema mstari wa 17, ukumbuke kwamba leo si ndio siku ya maombi, lakini maombi kwani ni ya leo tu?
Amina.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Si ya kila siku.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa unaweza ukawa kila siku, lakini kila siku shetani anakushinda. Mstari wa 17 unasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako. Unaona? Kwa hiyo ndugu yako usimchukie wapi?
Moyoni.
Kwamba usitembee na chuki kwa ndugu yako moyo.
Moyoni.
Sasa swali, ukimchukia ndugu yako moyoni, kwani maombi yanatoka wapi?
Moyoni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maombi yanatoka wapi?
Moyoni.
Na Bwana anasema maombi ya nani yanafaa sana?
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Haki inakaa wapi?
Moyoni.
Sasa kule moyoni utakuwa umefanya nini? Umeweka nini? Umeweka chuki, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona sasa? Pale ambapo inatakiwa itoke haki, pale ambapo inatakiwa yatoke maombi, na maombi yanatoka kwa mtu aliyeamini, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu anasema usimchukie ndugu yako, si ndio?
Amen.
Usiwe na chuki naye moyoni mwako, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wewe umemchukia, hujasamehe, alafu unaenda kwenye swali linakuja hapo.
Kuomba.
Je, maombi yatakayotoka ndani yako? Na kule anasema maombi ya mwenye haki yafaa Je, hayo maombi Sasa yanageuka, badala ya kuwa mwenye haki yanakuwa maombi ya nani?
Sana. Mwenye
Mwenye.
Mwenye uchuki, maombi ya mtu mwovu. Unaona hapo?
Amina.
Kwa sasa yale maombi badala ya kufaa, yale maombi hayatafaa. Kwa Kiswahili kingine hivi, yale maombi yatakuwa yanaharibika.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Ni sawasawa na silaha, yaani bunduki. Ni sawasawa na bunduki. Ni sawasawa na bunduki iliyokuwa na kutu ndani, alafu sasa unataka upige risasi lifanyaje? Hivi bunduki yenye kutu inatoa risasi? Haitoi. Na ndio maana ya kwamba kabla ya bunduki haujaitumia, amen, kuna kitu kinachoitwa kusafisha bunduki.
Amen.
Sawa?
Amina.
Yaani angalie kwamba kabla ya kwenda kuitumia, je, bunduki iko sawa ndani? Kwa sababu unaweza wewe ukachukua bunduki yako ukaiweka begani bila kufanyaje? Bila kuisafisha. Sasa unafika kule unataka kwenda kumwona mnyama au ni adui ametokea, unaweka bunduki, unaikoki, ukifyatua haiendi. Kumbe pale ambapo, kwa sababu wakati mwingine kuna risasi ilikuwa liko ndani hukuitoa. Risasi imekaa mle ndani mpaka imepata nini?
Kutu.
Kutu. Kutu imetokana na baridi ya chuma.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba ndivyo hiyo kwamba hivi kwamba chuki ikiwa moyoni ni kama kutu. Hakuna kitakachotoka.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa anasema usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Yaani katika kumshinda shetani sasa, kwamba kama kuna mtu ameonekana ndugu yako amekukosea, ana makosa, anafanya vibaya, afanye vizuri, wewe unachohitajika ili wewe uwe salama kwake na kumlinda yeye, unatakiwa wewe kumkemea.
Amina.
Ile tabia afanye nini?
Aiache.
Aiache. Amen.
Amen.
Lakini usimkemee kama wewe umemchukia moyoni, umkemee kama unampenda. Haleluya.
Amina.
Hapo ndio utakuwa umemshinda nani? Kwa hiyo shetani anatengeneza mazingira hayo ili kukufanya kukutafuta wewe. Anafanya mazingira ili akupate wewe. Kwamba anatengeneza mazingira, anaunda hasira kwa yule, anaunda mauzi kwa yule, anaunda mabaya kwa yule, ili ya kwamba akija kwako ili wewe aone ya kwamba je, wewe ni kweli unafanya kama Bwana anavyotaka, unafanya kama anavyokufundisha Mungu wako. Je, hautamchukia? Je, hautamkasirikia? Je, hautagombana naye? Unaona hiyo? Kwa hiyo anajua kwamba akishakupata na wewe ukishamchukia, anajua tayari nimeshamharibia kuomba.
Amen.
Amina.
Unaona?
Amen.
Anajua nimeshamharibia kuomba.
Kuomba.
Sasa anapojua kwamba nimeshamharibia kuomba, sasa yeye anapokuja wewe anapotengeneza hila zake sasa, anajua wewe hutaweza kumshinda kwa sababu, si ndio?
Amina.
Hutaweza kumshinda kwa sababu tayari ameshakuharibia.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo kwamba nafasi ya kumshinda shetani katika hili ni kumkemea. Haleluya.
Amen.
Yaani badala ya unajua chuki ya kumchukia ndugu yako moyoni ni wewe umepoteza ufahamu kutoka kufanyaje? Kumkemea. Unamuogopa. Sasa unapomwogopa ndio inakula kwako. Unapomwonea aibu ndio inakula Unaona hapo eh?
kwako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu utakuwa unaenda kwenye maombi mbele za Mungu, hali moyoni mwako huna amani na mwenzio, si ndio?
Amina.
Amen. Je, na Mungu wetu ni Mungu wa nini?
Wa wivu.
Ni Mungu wa amani, si ndio?
Ndio.
Yeye si Mungu wa machafuko. Wewe tayari moyoni umeshafanyaje? Wewe umeshachafuka moyoni.
Amina.
Unaenda kwa Mungu aliye mtakatifu ambaye yeye ni wa amani. Na wewe huna nini?
Amani.
Huna amani. Sasa maombi yako unapeleka wapi?
Kwa shetani.
Maombi yako yanapeleka wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima kabla hujaomba lazima uangalie. Yaani kabla hujaomba ndio sawa sawa na yule aliye na bunduki. Kabla hajaitumia bunduki katika ile risasi iliyoko ndani, lazima aikague kwanza bunduki yake.
Amina.
Sawa? Kwa hiyo kabla hujaomba lazima wewe mwenyewe uwe umejikagua.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Haya, twende haraka haraka. Mstari wa 18. 17 ile inasema ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake. Unaona hiyo?
Amina.
Yaani wewe utachukua dhambi kwa ajili yake, maana kwamba hivi unamwogopa kumwambia, unamwogopa kumwendea. Sasa wewe unabaki unanung'unika moyoni, alafu unabaki kumpelekea kwa watu wengine. Sawa eh?
Amina.
Sasa haitaki kumpelekea kwa mtu mwingine yale makosa unayaona amekufanyia wewe, maana hao unaopelekea hawajaona alivyokufanyia wewe. Sawa eh? Sasa wewe ndio unaona alivyokufanyia wewe. Wewe hautaki kumpelekea kosa lake kwa mtu mwingine, maana kwa mtu mwingine unaenda kumsambazia, si ndio?
Amina.
Unachotakiwa kabla wewe mwenyewe lazima umuone uso kwa uso, umwambie.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa hapo kumwambia kuna mawili, awe amekubali kusema nimekukosea, au amekubali kusema nimekosa, au amekubali au kwamba nisamehe. Lakini wewe kama utakuwa umemwambia yeye hajashuka na kukuomba wewe msamaha, lakini wewe tayari moyoni mwako dukuduku litakuwa limefanyaje?
Limeondoka.
Limetoka. Haleluya.
Amen.
Na hapo ndipo utakuwa na amani.
Amina.
Amen.
Amen.
Na hapo ndipo sasa hata utakuwa una nguvu na ujasiri. Wewe utamsalimia, wewe utamsemesha, lakini yeye
atabaki na chuki yake.
Si ndio?
Amina.
Lakini wewe umefanya nini?
Umemwambia.
Wewe umenawa maji. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Shetani anatumia huyo jirani, anatumia huyo ndugu, anatumia huyo rafiki yako, anatumia mwanao, anatumia mume wako, anatumia mke wako, anatumia, si ndio?
Amina.
Ili akupate wewe. Sasa na wewe uwe na akili. Huyu hili hapa linataka kunikwamisha mimi, hili linataka kunizuia mimi ili maombi yangu yasipate
kibali.
Kibali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
18 nasema usifanye kisasi. Amen.
Amen.
Usifanye wala
kisasi kuwa na kinyongo
juu ya nani? Juu ya wana wa watu wako. Wana wa watu wako ni akina nani? Kama sisi jamii moja tulioamini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanye kisasi. Yaani kulipizana baya kwa nini?
Kwa baya.
Mwenzako akikufanyia baya, sina wewe mtegee mtego na yeye ajiingize kwenye nini?
Kwenye baya.
Mwenzako akifanya baya, maanake ugundue kwamba hapa mwenzangu amepungukiwa. Sawa? Yaani amekosa ule ufahamu wa kimungu. Wewe unahitaji kumsaidia. Sio na wewe mlipie baya kama alivyokufanyia. Sio na wewe umtendee kama alivyokutendea. Si ndio?
Amina.
Kwa hiyo anasema usifanye kisasi. Unajua kisasi kwa ajili ya nani? Kisasi, wana wa Mungu hawana kisasi. Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu hawana Watakatifu hawana Hawana kisasi.
kisasi. kisasi.
Kwa hiyo Biblia inakataa hapa usifanye kisasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwamba wakati mwingine tunafanya kisasi. Usifanye kisasi. Wala kuwa na kinyongo juu ya nani? Kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako. Bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Hapa ndivyo alivyosema.
Kwa wakati mwingine tunawekeana nini?
Visasi.
Visasi. Kwa hiyo somo letu linasema tumshinde nani?
Shetani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya. Ufunuo sura ya 12. Twende haraka haraka. Ufunuo 12 mstari wa 11. Mstari wa 11. Hapo unaongelea shetani jinsi alivyopigwa kule mbinguni wakati uovu ulipoonekana ndani yake, akafanya vita pamoja na malaika wa Mungu. Na maandiko ukitazama mstari wa 8 unasema nao hawakushinda. Yaani kulikuwa kuna vita mbinguni kati ya shetani na malaika zake, wakapigana na yule joka. Sawa, shetani na Mikaeli. Mikaeli yule malaika wa vita, mkuu wa majeshi katika majeshi ya Mungu kule mbinguni. Kwa hiyo shetani akafanya vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana. Unaona hapo?
Amina.
Ukumbuke shetani anawakilisha tabia za mwilini. Sawa?
Amina.
Yaani mambo ya kimwili yanaasisiwa na nani?
Shetani.
Na shetani. Kwa hiyo shetani yupo mwilini. Shetani hayuko kwenye roho yako. Sawa?
Amina.
Bali Kristo ndio yupo kwenye nini? Kwenye roho yako. Shetani yupo kwenye nini? Kwenye mwili. Sasa shetani anatafuta kila namna kwamba aushawishi mwili wako. Amen.
Amen.
Maana matendo mabaya yapo kwenye nini?
Kwenye mwili.
Kwenye mwili. Kwa anashawishi kwenye mwili wako ili kwenye mwili wako ufanye vita na roho yako. Yaani mshindane. Roho na mwili vinafanya nini?
Vinashindana.
Vinashindana. Kwa Kiswahili kizuri cha leo ni kama vile shetani na sisi leo. Yaani kama vile wewe unapotoka rohoni sasa, unapotoka kwenye tabia za kiroho unakuja katika tabia za nini?
Za kimwili.
Za kimwili. Unapokuwa katika tabia za kimwili utashindana na wale walio katika tabia za umeona hapo eh? Kwa hiyo utafanya vita. Lakini ulipokuwa nao pamoja katika tabia za kiroho, mlikuwa mpo pamoja, mkinia mamoja, mkinena mamoja, katika roho mmoja. Unaona hiyo? Lakini mara utakaporudi kwenye tabia za kimwili, maana wale wa rohoni watakuona. Amen.
Amina.
Wale wa rohoni watakujua. Amen.
Amen.
Hata watakapokujua watakwambia, ndugu, mbona umeziendea njia hizi? Ndugu, mbona umefanya hiki? Ndugu, mbona uko hivi? Sasa wewe kwa sababu tayari umeshaasi kule rohoni, hawa wa rohoni utawaona wabaya.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Hali wao watakuona wewe ndio umefanya nini?
Mabaya.
Ila wewe utatazama, unajua mtu anayefanya dhambi au baya kwa makusudi atalitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyokuwa hapa shetani. Akawa anatetea uovu wake ulipoonekana. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa Mikaeli akatumwa kwamba sasa huyu sasa hatakiwi aonekane hapa mbinguni, aondolewe. Sasa na yeye akasema mimi sitoki hapa. Unaona hiyo? Kwa hiyo akawa sasa wanapigana kushindana. Na ni ukweli ni kwamba hivi, kama wewe ni wa rohoni na umekaa kiroho vizuri na umekaa sawa sawa na Mungu wako, mtu wa mwilini hawezi kukushinda. Mwili hawezi kukushinda. Mwili lazima ushindwe. Mwili lazima uanguke.
Amina.
Na ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba shetani asije akapata kutushinda. Unaona?
Amina.
Yaani hatakiwi akushinde.
Amina.
Yaani mwili hautakiwi uishinde roho.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mstari wa 11 ndio unasema Hiyo 8 sasa walipopigana 8 nasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yaani shetani na malaika zake wale waasi walipopigana na Mikaeli, si ndio?
Amina.
Alipigwa. Kwa hiyo na mahali paka hapakufanyaje?
Hapakuonekana.
Hapakuonekana tena.
Amen.
Amen.
Amina.
Yaani ni hivi, alipigwa kama ni kwamba pale mbinguni alikuwa na makao yake, makazi yake, kama ndio kwenye kiti hiki ndipo alikuwa anakalia, si ndio?
Amina.
Hata katika vile vita, maana yake kwamba alipigwa mpaka makazi yake yote yakafanyaje?
Yakaondolewa.
Yakaondolewa, hakuna. Yaani kumbukumbu lake likafutwa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Sisi mnajua kwenye vita pakitokea vita, kwa mfano vikitokea, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si unaona watu wanapiga na mabomu, si ndio? Yaani maana yake ni kufuta kabisa. Haleluya.
Amen.
Maana yake isije wengine labda wanaweza kufanikiwa kutoroka, wakarudi, wakirudi wakute hakuna, kila kitu hakuna. Nyinyi mnakumbuka Marekani ilipopigana na Japani miaka hiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Marekani wakapigwa, wakapigwa, wakapigwa. Marekani wakasema, yaani sisi taifa kubwa tupige na kataifa kadogo. Haleluya. Sawa, kataifa kadogo lakini ni kenye nini? Ni kenye nguvu. Marekani hakufurahi. Na ndio maana hata wewe ni kwamba hivi, usifurahi, yani adui yako akushinde.
Amen.
Yaani shetani hatakiwi apate ushindi wowote.
Amina.
Hata kama ni kwamba kuna mahali utakuwa umekosea, namna ya kumpiga, namna ya kumsambaratisha, rudi jipange tena.
Amina.
Halafu ukishajipanga revenge. Haleluya.
Amina.
Ndio maana Marekani wamepigwa, wakakaa chini, huyu tutamfanyaje huyu? Walipokuja kupata silaha sasa silaha walioipata mbele, sasa huyu ndio atatukoma. Maana ndio maana wakapiga ile Hiroshima na ile kombora inaitwa nini?
Nuclear.
Mabomu ya nuclear.
Wakati ulikuwa sio nuclear. Wakati ulikuwa ni atomic. Si ndio? Wakapiga. Ndio maana mpaka wa Japan vinazaliwa vifupi vifupi tu.
Vilema.
Maana yake walisambaratisha, yani kila kitu. Ndio maana hata wao ardhi yao ya Japani, udongo wao walikuwa wanatoa nchi zingine za nje kuja kupandikiza kwenye nchi yao. Maana kule tayari sumu ilishafanyaje?
Ishatapakaa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo maana kwamba ukipata nafasi mbele ya adui yako, sambaratisha kabisa.
Amen.
Ngome zake fagia.
Amen.
Haribu matunguli yake kabisa. Haribu chawa yake kabisa. Haribu madini yake kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bunyilia mbali. Ndio maana kwamba hivi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukitaka kumpiga mchawi, usimpige mchawi mwenyewe. Amen.
Amen.
Maana yeye nguvu zake si uchawi. Unajua kuna uchawi na mchawi.
Amina.
Sawa?
Amina.
Sasa ule uchawi unakuwa kwa mtu ndo anakuwa mchawi.
Mchawi.
Sasa wewe haribu ule uchawi. Kwa sababu yeye anataka aje apigane na wewe, akienda kutafuta makombora anakuta kule vimeungua, anakuta kule vimeharibika, anakuta kule havipo. Atasarenda tu.
Amina.
Haleluya. Lakini ukipambana sasa wewe utamnunia yeye, utamkasirikia yeye, labda utamwona usiku amekuja kukuangia, wewe utamkasirikia yeye, ukimwona mchana hakuna kumsalimia. Wewe sasa huyu maana yake anajivunia uchawi.
Uchawi.
Ambia sasa Bwana, nenda pale kwenye kisima chake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana wewe huwezi kuona silaha zake na kuficha, si ndio? Mwambie Bwana sasa, fuatilie huyu kwenye kienge chake, fuatilie huyu kwenye mashimo yake, fuatilie huyu. Maana wakati mwingine ndio maana uchawi uko hivi. Uko uchawi wa ndumba, uko uchawi wa kumeza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wachawi sasa wamegundua hawataki ule uchawi wa kumeza. Maana uchawi wa kumeza akipigwa inapigwa jumla. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anakuwa na uchawi wa ndumba. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe yeye anajifanya kama jitu fulani. Lakini ndio maana unakuta mwili wake ameacha nyumbani.
Nyumbani.
Mwili wake ameacha nyumbani.
Kwa hiyo sasa anasafiri na nafsi yake katika roho. Unaona hiyo? Sasa utahangaika, utafuata nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haribu ndumba zake.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hapo 11 inasema, nao wakamshinda. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hapa sasa ni kanisa. Hawa ni watakatifu sasa. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu 10 nasema hivi, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, yani baada ya kupigwa yule shetani kule na kuondolewa mahali pake hapakuwepo kabisa, ikasikika sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu. Unaona sasa?
Amina.
Kumekuwa wokovu wapi? Kumekuwa sasa, kwa sababu kama ni kwamba asingepigwa tungeokoka sisi?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa walipomshinda sasa na kutimuliwa kule mbinguni na kutupwa, maana walijua kwamba hivi huyu akishashindwa hapa, huko anakokimbilia anaenda kulipa kisasi kule. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hapa anasema sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Maana yake baada ya kumshinda, kwa hiyo sasa nguvu katika ule ufalme sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba sasa huyu kokote anakokimbilia tuko nyuma yake, tuko nyuma yake kumfagia, tuko nyuma yake kumsambaratisha. Na ndio maana akatupwa chini hapa duniani. Duniani kisasi chake kikaja kwa wanadamu. Haya, unaweka kisasi kwa wanadamu, sasa tutakufuatilia. Si Yesu akamjia?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena sio kumjia tu, akamfuata mpaka kwenye makao yake kule kuzimu, kwenye shimo gizani huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwamba makao yako yote ni ya haribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa hapa anasema na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa kazi ya shetani ni kukushtakia wewe. Usipomsamehe mtu anasema, si umeona? Si umesema kwamba kila mtu awe na nini? Na roho ya msamaha, si ndio?
Amina.
Sasa anasema mbona wewe hujamsamehe? Mbona anatembea na dukuduku? Mbona anatembea na kinyongo? Mbona anasusa hata chakula hali?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenzako wamenunua chakula kwa gharama, kimepika kimekuja mezani, halafu unasusa. Ni dhambi hiyo.
Kubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ususi.
Wewe ususi.
Ondoa roho hiyo.
Ondoa roho hiyo.
Unajua mtu anayesusa hata mpendwa mwenzie hawezi kumsalimia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, shetani asikushinde.
Shetani asikushinde.
Usimpe nafasi shetani.
Usimpe shetani.
11 inasema nao wakamshinda. Unaona, yani kanisa sasa duniani sasa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana Maana wamenunuliwa kwa damu ya nani?
Kondoo.
Ya mwana kondoo. Kwamba wamenyunyuziwa mioyo yao iko safi.
Safi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunanyunyuziwa mioyo yetu na nini? Si ndio na damu ya Yesu?
Amen.
Kazi ya damu ya Yesu si kututakasa?
Amen.
Kazi ya damu ya Yesu si kutupatanisha?
Amen.
Aliondoa ule uadui.
Amen.
Aliondoa ule uadui ambao ulikuwa umetutenganisha sisi na Bwana.
Amen.
Sasa Yesu akamwaga damu akatupatanisha. Sasa kama tumepatanika na Mungu, shetani kwetu hana nguvu tena. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tayari na damu ya Yesu. Wewe umo ndani ya agano la damu ya Yesu.
Amen.
Kwa hiyo shetani akiona damu ya Yesu anatetemeka, anaogopa. Maana palipokuwa na damu ya Yesu pananena mema. Kwa hiyo wewe kama ni kwamba Umenunuliwa, umetakaswa, umenyunyuziwa damu ya Yesu, nena mema.
Amina.
Amen.
Amen.
Nena nena, toa, tenda.
Mema. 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 Mema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ukifanya hivyo kila siku utakuwa unamshinda shetani kwa damu ya mwana na kwa ushuhuda wa neno.
Kondoo. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe unakuta una neno, si ndio?
Amina.
Lakini ushuhuda una ushuhuda mbaya.
Huna.
Sasa kama una ushuhuda mbaya kwa watu, sasa kuna umuhimu gani kuwa na hilo neno? Eh? Kuna umuhimu gani kuwa na neno hilo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unanielewa lakini?
Ndio.
Kwa sababu gani kwamba walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, eh? Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Maana ni kwamba hivi kazi ya neno la Mungu, amen, kulileta kwenye maisha yako likubadilishe wewe, ili katika mwenendo wako watu washuhudie matendo yako mazuri, kwa sababu lile neno la Kristo limeingia ndani yako, limekubadilisha.
Amen.
Si damu ya mwana kondoo tu, na ushuhuda.
Amen.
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 Je, neno lako lina ushuhuda?
Amen.
Unaona hapo sasa?
Amina.
Unaweza kawa umekombolewa ndio, unaweza kawa umeokolewa ndio, sawa, lakini kinywa chako hakineni mema, hakineni mazuri.
Amen.
Kwa hiyo shetani anakupata kwenye kinywa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, twende mahali pengine haraka haraka. Yuda 1, Yuda nyuma, Ufunuo hilo nyuma, Yuda. Kitabu kinachotoka nyuma yako kinachofuatia, au kitabu kabla haujafikia Ufunuo. Yuda 1. Yuda 1 umeiona?
Amen.
Yuda 1 mstari wa 9. Hapa ni katika kifo cha Musa, Musa yule nabii. Amen.
Amen.
Musa yule nabii. Musa alipokufa, maandiko yanasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Amen.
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 Unaona hapo kwamba hivi walihojiana sana. Yaani Musa alipokufa, shetani akataka kutaka ule mwili wa nani? Wa Musa. Huu ni mwili wangu. Na malaika Mikaeli akaenda akasema hapana, huu mwili sio kwa huu mwili sio, huu ni mwili ni mali ya Bwana. Unaona hiyo? Kwa sababu Musa alikuwa mtumishi wa Bwana. Kwa nini shetani alienda kwenye mwili wa Musa? Kwa sababu ni kwamba hivi Musa, shetani alisimama na kosa ambalo Musa alifanya. Mungu alipomwambia akapiga ule mwamba mara moja. Yeye akapiga mara ngapi?
Mara tatu.
Mara mbili. Alipiga mara ngapi?
Mara mbili.
Kwa hiyo kupiga mara mbili kulikuwa kunawakilisha ule mwamba. Ukumbuke mkisoma Biblia, ule mwamba wa maji ule ulikuwa ni Kristo aliyekuwa akiwafuata.
Amina.
Amen.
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 Sasa ule mwamba uliwakilisha Yesu aliposulubiwa msalabani. Yesu msalabani alichoma mkuki mara moja.
Moja.
Kwa maana ya kwamba hivi Mungu kwa sababu ni mwenye rehema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Musa alienda kuchapa mgongo wa Yesu mara mbili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata serikali, hata sheria inasema hivi. Kama ni kwamba umetokewa na hasira. Amen.
Amen.
Hata ukafikia kumuua mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Inasema hivi, huyu mtu ilitakiwa umuue kwa pigo hili
moja.
Yaani wakiona, yaani kama ni panga.
Wanajua wewe ulinuia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani kama inaonekana kwamba kama ni ngumi, inaonekana ni yaani kwa sababu nilipanda na hasira nilimtupia moja tu.
Moja.
Sikutupia mbili. Kwa bahati mbaya amekufa, sikutegemea. Sasa wale wamekuja kupima, ni kweli kwamba kuja kuona siku ile ulipogombana kwamba mudi yako ilikuwa mbaya.
Mbaya.
Lakini umebonda pale, umebonda pale. Wanajua wewe ulinuia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Shetani akasema hata huyu alishakosea.
Amen.
Si ndio? Huyu alishafanya nini?
Amina.
Kosea.
Alipiga mwamba mara ngapi?
Mara mbili.
Ameasi kumtii Mungu. Wewe unasema nini wa Bwana? Sasa ndio maana ilingojea sasa, akamwambia sasa Bwana mwenyewe afanyaje?
Amen.
Akukemee. Sasa hapa na hapa nimekuleta kwa hili. Hapa neno limekuja kwa hili ile 9 kwamba lakini 9, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu. Unaona hivyo? Maana ni kwamba hivi huwezi kumshinda shetani kwa kulaumu. Sawa?
Amen.
Shetani haogopi lawama. Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya. Yaani wewe, yaani kama yeye, unajua mtu ambaye aliyezoea dhambi anaogopa lawama?
Hapana.
Hapana.
Haogopi lawama. Anayeogopa lawama ni mwenye haki.
Amen.
Mtu mwovu haogopi lawama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ambia, mtasema mchana, usiku nitalala. Si ndio?
Ndiyo.
Kelele za chura hazizuii tembo kunywa maji. Yaani huyu ni mtu aliyezoea uovu.
Amina.
Lakini mwenye haki anachukia lawama.
Amen.
Mwenye haki anachukia kulaumika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Sasa Mikaeli akagundua huyu hata kama nikimlaumu hapa inatoka maji kwenye kinu.
Kweli.
Hapa ni dawa yake ni kumwambia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba hivi kumlaumu mtu hakutamsaidia.
Sana.
Amen.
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 Yaani kumlaumu mtu hakumfanyi mtu abadilike. Kwa sababu kumlaumu mwisho wake ni kwamba hivi kuna kuongezea wewe hasira, kuna kuongezea wewe chuki, kuna kuongezea wewe maumivu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Tusipende kulaumu laumu.
Amina.
Biblia inasema kemea. Sawa? Biblia inasema nini?
Amina.
Kemea.
Kemea. Kwa sababu kulaumu laumu matokeo yake kutaleta vinyongo ndani.
Moto.
Amen.
Ndio.
Kutaleta kununa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ameshazoelea mabaya. Wewe ukimlaumu kutamsaidia? Atakwambia hivi, kwani nitalaumika na wangapi bwana? Hujaanza wewe. Haleluya.
Amen.
Kwani ni wa kwanza wewe? Hata baba yangu mwenyewe kanilaumu kashindwa.
Wanaongea hivyo.
Si wanaongeaga hivyo? Wewe utaniweza wewe?
Eh.
Isha wewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Dhambi, dhambi, dhambi sio ya kuilaumu.
Amen.
Dhambi ni kuikemea.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wakati mwingine tunatembea sawa, tunaingia kwenye maombi, lakini kumbe huku ni watu ambao ni wa kulaumulaumu.
Mm.
Amen.
Amen.
Umejaa malaumu laumu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ni kweli malaumu ndio uzao manunguniko. Malaumu za mashutumu mashutumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapana, yanatuzuia kuomba.
Amina.
Yanatuzuia maombi.
Amen.
Yanatuharibia upendo.
Mm.
Yanatuharibia amani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndio maana maandiko yakagundua huyu sasa hapa anasema wakahojiana. Maana ni kwamba walichukua muda mrefu kufanya nini? Kwa
Hojiana.
Hojiana.
kuhojiana, kwa kushutumiana, kwa kulaumiana, si ndio?
Amen.
Akamwambia sasa Bwana akukemee na kukabidhi kwa Bwana.
Amina.
Kwa hiyo kukabidhi kwa Bwana.
Amen.
Tembea na neno kichwani.
Amen.
Uwe na ufahamu moyoni.
Amina.
Amina.
Shetani anaweza kuwa amekutegea mtego ili akuingize kwenye laumu ili akupate.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Lakini Biblia inasema hatukosi kuzijua nini?
Ila za shetani.
Fikira zake hatukosi kuzijua.
Amina.
Haya. Petro wa kwanza sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya 3.
Sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3. Tumshinde nani?
Shetani.
Si ndio?
Amina.
Haya. Sura ya 3. Angalia mstari wa 6, sura ya 3, Petro wa kwanza. Mstari wa 6 unasema, kama vile Sara, huyu ni mke wa Ibrahimu. Hapa nakuwa naongelea habari za Ibrahim, tabia ya mke wa Ibrahimu na tabia ya kanisa, yani wanawake walioko ndani ya kanisa, halafu na tabia ya Ibrahim na mke wa Ibrahimu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa alikuwa anaongelea habari ya wanawake, namna ya kuwatii waume zao, sasa na namna ya kujipamba. Sasa wanawake walibezi sana kujilemba, walibezi sana kujipamba, walibezi sana kujipodoa badala ya kuwapa waume zao heshima. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo wakati mwingine unakuta sisi tunashindwa, kanisa linashindwa kumpa Kristo utii, lakini tunatiika katika mambo ya dunia. Mambo ya dunia tunayatii kweli. Mambo ya dunia tuko nayo bize, tuko nayo karibu, lakini mambo ya Kristo, mambo ya Mungu, mambo ya kanisa tunayapuuzia.
Amen.
Amen.
Amina.
Alafu bado unataka tena kwa huyo huyo, ukipata shida ukamlilie, ukamuombe, atakusikiliza?
Hapana.
Haya, mstari wa 6 ndio wanasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, yaani sisi kanisa, maana wote walio katika Kristo ni uzao wa Ibrahimu kwa imani. Anasema mfanyapo mema, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Sawa. Sasa hapa anarudi tena kwa wanaume, anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, si ndio?
Amen.
Amen. Unaona sasa hapo? Angalia, maana ni kwamba hivi usipokaa naye kwa akili mwanamke, sawa?
Amen.
Amina.
Itakuwa ni vurugu. Amen.
Amina.
Yaani maisha ya mwanamke kwa mume ni kama maisha ya mtoto kwa mzazi wake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani nyinyi wanawake hata mkue kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amina.
Mara nyingi akili zenu wakati mwingine kama watoto. Sasa mwanaume ameambiwa tukae na nyinyi kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Tena anasema kama chombo kisichokuwa na nini?
Na nguvu.
Na nguvu. Hakuna umeme mama, tulia kaa pale. Mimi nafundisha tena wewe unaburuka tena huku. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema kama anasema na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nini? Na nguvu. Kwa hiyo hapa naangalia kwamba mke lazima mpe nini? Heshima. Kama chombo kisichokuwa na nguvu na kama warisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba. Sikiliza. Angalia sasa hapa. Anasema hivi, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Umeelewa? Yaani kwamba hivi shetani anatengeneza mazingira wewe mume na mke alete chokochoko. Anajua hawa watu ni waombaji, anajua watu ni wacha Mungu, anajua watu hao wanapenda ibada, anajua watu wanampenda Mungu, anajua watu wanapenda neno. Sasa anatengeneza chokochoko, anaweza kutumia mlango kwa mwanamke, anaweza kutumia mlango kwa mwanaume, ili pale ndani Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini mkishavurugana mtaomba?
Hapana.
Umeona hapo? Kwa hiyo kumbe hapa anasema maombi yenu yasije yakafanyaje?
Yakazuiliwa.
Yakazuiliwa. Anayezuia maombi ni nani?
Shetani.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini shetani anazuia maombi? Kwa sababu sisi tunamharibu shetani kwa njia ya maombi, tunamharibu shetani kwa njia ya neno, kwa njia ya mafundisho, tunamharibu shetani kwa njia ya ushuhuda, yaani kwa matendo yetu.
Amen.
Haleluya. Sasa nataka aonekane kuwa na matendo mabaya, alafu yeye akushtaki kwamba neno la Mungu liko wapi? Si nimesema mheshimiane? Si nimesema mtii mume? Si nimesema mpende mke? Si nimesema mheshimu, si ndio? Sasa linazunguka pale. Likishazunguka kwenye akili zenu, hamuwezi kuomba.
Amen.
Amina.
Maana yake kwa Kiswahili kizuri hapo, shetani amewafanyaje?
Amewashinda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tusimpe nafasi akatushinda.
Shetani.
Amen.
Amen.
Lakini pia anasema nane, neno la mwisho ni hili: muwe na nia wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu.
Moja.
Kwa hiyo lazima tuwe kanisa, tuwe watu wa kuhurumiana, tuwe watu wa kupendana kama ndugu, lakini wasikitivu. Wasikitivu maana yake nini? Ni hivi, uwe unasikitika ndugu yako anapoonekana ameenda kufanya kitu kibaya, kinyume cha Mungu, kinyume cha imani yako, kinyume cha neno la Mungu, kinyume cha tabia za Mungu. Yamemfika sasa. Yamempata. Maana ajifanye yeye ni wa kiroho sana. Maana pale kanisani yeye anajifanya kila kitu ni mbele mbele. Na sisi tulikuwa tunaangalia tuone. Yaani mpendo mwenzako, unamwambia mwenzako badala ya kumwombea, badala ya kumhurumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si ndio?
Amina.
Lazima uwe na roho ya usikitivu.
Amen.
Haya. Anasema tena wasikitivu, wanyenyekevu. Sisi watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa Unaona hiyo?
Wabaya. Laumu.
Hatutaki kulaumiana. Ukiona mwenzako amefanya sivyo, amen.
Amina.
Mwambie. Haleluya.
Amina.
Na wakati mwingine tunashindwa kuambiana kwa sababu ukiambiwa unakuwa mkali. Unakuwa mkali kama pilipili kichaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unakuta kwamba ni ndugu, lakini tunashindwa kufanya nini? Tunashindwa kunyenyekeana, tunashindwa kuhurumiana, tunashindwa kusikitiana. Mwambie sasa yule bwana ukimwambia tu la. Anakuwa mbogo kama nini? Yaani mimi ndio mwenyewe, ndio pale kanisani, ndio mimi ndio mtenda dhambi sana. Yaani mimi ndio nayeongoza. Wengine waoni, hawezi hata kujioni. Sasa hivi kweli tutaponyana hivi?
Hapana.
Tutasaidiana hivi?
Hapana.
Tutamshinda shetani hivi? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapana. Kwa sababu unaposema unapolipa baya kwa baya, unajua hapo ni roho gani inayofanya kazi?
Ya Shetani.
Ya kisasi na kukomoana. Sasa kama mnakomoana, amen.
Amen.
Mnaenda mbele za Mungu, mnaenda kuomba, majibu hutayaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umsikitikie mwenzio anapokuwa ameteleza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima usikitike. Lazima ulie. Mtakatifu tena dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sikiliza, mtakatifu tena dhambi. Umeona hivi vidole? Umeona vidole hivi?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukucha tu huu hapa huu. Hata wakati ukata kucha, sawa? Ukaenda kukata kwenye nyama, mwili wote unafanyaje? Wote. Kwa hiyo mtakatifu anapoteleza, anaporudi nyuma, anapoanguka, maumivu ni kwa Wakristo Wote mnaumia, wote.
Wote.
Wote mnakosa raha. Wote mnakosa amani. Yaani wote mnajikuta kama vile mko uchi mbele ya mataifa. Wote. Lakini alijifanya yeye ndio anamjua Mungu kuliko sisi.
Amina.
Lakini usifanye dhambi ya makusudi. Ya makusudi. Dhambi ya makusudi haina rehema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tena anasema watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kufanyaje? Wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mlisi baraka. Kwa hiyo lazima tujifunze sisi tuwe watu wa kubarikiana. Amen.
Amen.
Lakini si kubarikiana, sikiliza, hatuwezi kubarikiana kwenye mabaya, hatuwezi kuyabariki mabaya. Mabaya yuko kwa mtu sio kuyabariki, ni kukemea.
Tunabarikiana kwenye nini?
Mema.
Kwenye mema. Lakini tukiona kwenye mabaya, sababu mabaya yatatuharibu sisi wote. Sasa baya lazima umkemee mwenzio, lazima umonye mwenzio. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Haya, tuje ya mwisho mwisho. Yakobo 3, Yakobo 4:7 inasema, Yakobo 4:7 inasema, Yakobo 4:7 inasema basi mtiini, mtiini, mpingeni.
Shetani.
Unaona hapo? Ili uweze kumpinga shetani. Huwezi kumpinga shetani. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kumpinga shetani kama una utii kwa Mungu. Haiwezekani. Na shetani hawezi kumkimbia mtu ambaye hamtii nani? Na ndio maana kuna wengi wanaenda kumkemea shetani lakini haondoki.
Haondoki.
Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe, wewe shetani anaweza kumtoa shetani mwenzake?
Hapana.
Eh? Yaani wewe mwenyewe una tabia za nani?
Za shetani.
Alafu anataka kumkemea nani? Atakuondoka? Atakuogopa?
Haogopi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba ukimtii Mungu ndio unampinga nani?
Shetani.
Unaona hapo? Mtiini, mpingeni, naye atafanyaje?
Shetani Atawakimbia.
Naye
Atawakimbia.
asipokukimbia, kama shetani unampinga alafu akimbii, maana yake anaona na wewe mwenyewe ni mwasi kwa Mungu wako.
Amina.
Kwa sababu shetani hatumpingi shetani kwa nguvu zetu. Hatumpingi shetani kwa mbavu ya mwili. Amen.
Amina.
Tunampiga shetani kwa sababu kuna nguvu za nani?
Za Mungu.
Tuna ushirika na nani?
Na Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unatumia ushirika wa Mungu, ule utakatifu wa Mungu ndio unaotumia kwa kumpinga nani? Si nguvu zako za kimwili. Ukija kwenye mwili, yeye ndio mbabe zaidi. Sawa? Haleluya.
Amina.
Huwezi kumpinga shetani kwa kusema wewe ni mjuaji sana wa kuongea. Shetani anaongea kuliko wewe. Haleluya. Ndio maana anasema kwamba hivi, anasema hivi kwamba anasema muombapo maombi mengi mnadhani mtasikiwa kwa sababu ya kuomba maombi?
Mengi.
Sio hivyo. Yaani usijifanye wewe muombaji sana. Wewe omba sana lakini Mungu anaangalia wapi?
Moyo.
Anaangalia kwenye moyo wako. Maana kuna mtu mwingine anawafunika watu kanisani kwa sababu ya kwa hiyo vile anajigaragaza na chini, kumbe ni kujiigiza tu. Sawa?
Amen.
Usijiigize. Omba kutoka moyo, lia kutoka moyo, bubujika kutoka moyo, huzunika kutoka wapi?
Moyoni. Moyoni. Moyoni.
Moyoni.
Usijifanye kwa watu. Amen.
Amina.
Shetani hata kukimbia. Naye anasema mkaribieni Mungu naye
Atawakaribia.
Atakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia. Unaona hapo sasa? Safisheni nini?
Mikono.
Mikono manake matendo. Amen.
Amen.
Alafu anasema na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia.
Mbili.
Kwa hiyo ni kwamba mikono yako itakase kwa maana ya matendo. Alafu anasema isafisheni nini? Mioyo. Sasa kwenye moyo wako kuna nini? Anasema enyi wenye nia ngapi?
Mbili.
Eh?
Mbili.
Nia moja?
Shetani.
Nia moja? Eh? Tuseme kwa sababu nia moja, Nia moja, Alafu nia nyingine,
Ya shetani. Ya Mungu. Ya kwako.
Nia nyingine ya rohoni na nia nyingine ya yani kwenye nia ya kiroho upo, kwenye nia ya kimwili Unaona hiyo?
Upo.
Kwa watu wanashindwa kukuelewa wewe uko wapi?
Wewe ni wa rohoni, wewe ni wa mwilini. Wewe umeokoka, wewe ni mataifa. Sawa?
Amina.
Kwa kufanya hivyo hatuwezi kumshinda Shetani.
Amina.
Amen.
Amen.
Utabaraguzwa naye kila siku. Haya. Yakobo 3 inasemaje? Yakobo 3 mstari wa 14. Inasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Tunaweza tukatembea sawa na tukaishi sawa kama tulivyo kila siku, si ndio?
Amina. Amen. Amina.
Lakini unamkuta mtu, mnaweza mkawa mnasalimiana, mnaongea, lakini moyoni ana bifu na wewe. Hapa anasema msiwe na nini? Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu. Kwa hiyo usiwe na vita na mtu vilivyoko ndani ya nini?
Ya moyo.
Wakati yeye hajui kama wewe unagombana naye. Wakati hajui kama wewe umemkasirikia.
Amina.
Wakati hajui kama wewe umemnunia. Wakati hajui kama wewe alikuuzi. Hajui. Lakini wewe moyoni mwako una ugomvi na wewe moyoni mwako una hasira naye.
Naye.
Si ndio?
Amina.
Sio. Hutamshinda Shetani. Kwa Kiswahili kizuri amekushinda.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Ndio maana Bwana anasema kwamba msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Amina.
Yaani kweli na kukatalia. 15 inasema hekima hiyo, yaani hiyo hekima inayoficha mambo moyoni baada ya kuyaweka wazi, si ndio?
Amen.
Hekima hiyo 15, hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na Shetani.
Shetani.
Shetani ana tabia ya kujifanya machoni mwema, lakini ndani ni mbaya.
Baya.
16 inasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya.
Baya.
Kwa maana ni kwamba hivi unaweza ukawa moyoni mwako mmejaa machafuko. Amen.
Amen.
Na moyoni mkichafuka, ujue kwamba hivi utagombana na kila, utachukiana na kila.
Mtu. Mtu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si moyoni kuna pombe, si ndio?
Amen.
Pombe inafanyaje? Pombe pia kwenye mtungi inafanyaje? Si inafoka?
Nachemka. Amina.
Kwa hiyo moyoni utakuwa na ile roho chafu inafoka. Unagombana na kila mtu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Alafu tuko kanisani. Wakati mwingine mambo kanisani hayaendi, kumbe kwa ajili ya mtu mmoja ameweka pombe moyoni. Anatembea na mtungi wa pombe. Unafoka.
Amina.
Na usipoangalia, ndio maana wale wanaosindika pombe pale juu ya chungu wanafanyaje? Wale wanaosindika pombe pale kwenye mdomo wa pombe juu pale, wengine wanafanyaje? Wanafunika ni kitambaa, wanakaza na nguo, si ndio? Ili kija kufumuka ile nguo iwe inazuia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Yakobo hiyo hiyo moja tunaimaliza. Inasema mstari wa 5. Kuna kitu hapo kimetuleta. Yakobo 1 mstari wa 5 unasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na afanyaje?
Aombe.
Aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Unaona hapo? Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Ni kwamba hivi sasa sisi huwa tuna kitu kimoja tunajisahau. Huwa tunapenda kuomba mambo mengi sana. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na kuuliza wewe hapo Biblia, mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa na hekima afanyaje?
Aombe.
Sisi huwa tunasahau na tunajisahau kuomba hekima.
Hekima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe umepungukiwa na nini?
Wewe umepungukiwa na nini?
Kitu gani ulichopungukiwa?
Kitu gani ulichopungukiwa?
Maana kwamba uangalie katika maisha yako, uangalie kwenye nafsi yako, uangalie mwenyewe ni eneo lipi mimi kwa Mungu nimepungukiwa.
Amen.
Hilo ndio uombe. Una udhaifu gani wewe? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Tunakimbia tu kuomba mali, kuomba fedha, kuomba kazi, wakati kumbe kuna kitu ambacho Mungu anaona wewe umepungukiwa hekima. Haleluya. Maana mtu akipungukiwa hekima anakuwa na dharau.
Amina.
Mtu anapungukiwa hekima anakuwa si mnyenyekevu. Mtu anapungukiwa hekima anakuwa hana adabu. Mtu anapungukiwa hekima haneni vizuri.
Amen.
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 Wewe umepungukiwa wapi?
Amina.
Angalia wapi ulipopungukiwa na uombe. Amen.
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 Haleluya. Shetani asikushinde. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna hekima itokayo na kuna hekima ya wapi?
Juu.
Chini.
Dunia.
Ya dunia, si ndio?
Amina.
Hekima ya dunia ina tabia ya kibinadamu na nani?
Na shetani.
Na shetani.
Sasa wewe angalia hekima yako. Haleluya.
Amina.
Tumeelewa mpaka hapo?
Amen.
Amen.
Je, shetani hajatushinda kwenye hilo eneo?
Anatushinda.
Eh?
Anatushinda.
Unajua ukiwa na hekima, unajua namna ya kutawala watu. Ukiwa na hekima, unajua namna ya kusimamia watu vizuri, namna ya kuonya watu vizuri. Ukiwa na hekima, utalea watoto wako vizuri. Ukiwa na hekima, utafanya kazi na utafanya kazi vizuri na wafanyakazi wenzako. Ukiwa na hekima, utakuwa na busara. Ukiwa na hekima, utakuwa mtu mtulivu. Amen.
Amen.
Na mwenye hekima haongei vitu pa, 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 pa. Anaongea vitu kwa utaratibu. Haleluya.
Amen.
Lakini pia hata kama kuna mtu anakuja anakuletea jambo, unamsikiliza kwa hekima. Sio unamdandia hajamaliza kuongea, wewe umeshamdandia. Yaani mnadandia ndani, mnarukia rukia na maneno. Hapana. Mwenye hekima anasikiliza kwanza ili ampate wapi huyu mtu anachokitaka, si ndio?
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Walimshinda shetani kwa damu ya mwana na kwa ushuhuda wa neno lao.
Kondoo. Lao.
Tusimame tuombe. Wapi umepungukiwa wewe? Kitu gani umepungua? Maeneo gani umepungua? Wapi ulipopungua? Unajua shetani akishagundua eneo fulani umepungua, anakupiga kwenye hilo hilo tu. Si ndio?
Ndiyo.
Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Mama Kami, wapi umepungua?
Amina.
Mama Daudi, wapi umepungua? Sia, wapi umepungua? Queen, wapi umepungua? Bite, wapi umepungua? Eneo gani wewe unaona mimi siko sawa sawa?
Amen.
Haleluya. Kila mmoja ajisawazishe ili tupeleke kwenye madhabahu ya Bwana maombi yanayokubalika.
Amina. Amen.
Shetani asipate nafasi kuzuia maombi yetu.
Amen.
Asizuie maombi yako.
Amina.
Ni tabia gani ambayo unaona hii bado haijaniacha, hii bado sijaiacha, hii bado haijaniondoka? Wewe unajua kwenye nafsi yako.
Amen.
Hakuna mtu aijuaye roho yake isipokuwa ni mtu mwenyewe. Mimi siwezi kujua yaliyoko ndani ya mama ya Martha. Sijui, lakini yeye anajua. Mimi sijui yaliyoko ndani yako Sia, lakini wewe unajua roho yako ili na Mungu wako anajua.
Anajua. Najua ilivyo.
Amen.
Na mimi ili nijue mpaka nifunuliwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Hakuna anayejua yaliyoko ndani yako vitu, wewe mwenyewe unafanyaje? Wewe ndio unajua roho yako ilivyo.
Unajua. Amen.
Unajua wapi mimi niko vizuri na eneo gani mimi siko vizuri, si ndio Esther?
Vizuri. Amen.
Sasa eneo hilo ndio tulishambulie.
Amen.
Muombe Mungu, naomba Mungu unitakase kwalo.
Amen.
Naomba Mungu unisafishe.